Sijawahi kuwa na maugo sana. Mdogo sana, aliwahi kuja Mwanza nafikiri kwenye viwanja vya Furahisha nikiwa mdogo. Kwa hiyo sio mtu ambaye naweza kusema oh, mimi ni mtu naweza kupay attention kuangalia huyu huduma yake ikoje, huyu anafanyaje kazi na nini, kwa sababu tunaenda kwenye mialiko maeneo mengi sana. Kitu ambacho baadaye when I began my walk with God, nilipoanza kumtafuta Mungu, kusikia sauti yake kwa habari ya mambo yangu, kuna vitu vingine akaanza kunifunulia na kunionesha na kunifundisha kwa habari ya vitu kama hivyo ambavyo ni makosa ambayo yamefanyika na watumishi wengi kwa sababu ya pattern tulio. Watu ambao wamekuwa wananichukia miaka yote wakiwa wanaombea ubaya. So tangu kupewa kwa hiyo zawadi ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini, kafa, kapinduka, kuna kitu chochote ambacho alilipia gharama kwa sababu ya kupewa gari. Mtu anakupaje gari bure bure kwenye kipindi na majira kama haya ambayo watu babu zetu na mababa zetu wamekufa hawajawahi kununua gari? We nani? So kwenye kichwa changu na ufahamu wangu nilikuwa najua kabisa ya kwamba okay, wanachokitumai. Okay, so nilikuwa nategemea vitu kama hivyo, kwa maana ya kwamba kutegemea watu, kutegemea kitu kibaya kinipate baada ya hicho. Sikuongelea ukuona mahali popote naongelea, lakini nilikuwa najua kabisa automatically kuna kitu watu wanategemea kinipate, kuna kitu watu wanakisubiri. Of course baadaye Roho wa Mungu kuna vitu alinifunulia nikajua Mungu akitupa neema. Nianzie nyuma kidogo. Yes, nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa. Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari, moja, nilibadilisha rangi ya gari. La, nimechoka. Now, kiasili jinsi nilivyo mimi sio mpenzi wa magari. Sio kama unanielewa, sio mpenzi wa magari. Yaani kwa maana ya kwamba sio mpenzi wa kuendesha gari. Naweza kumiliki gari, lakini sio mpenzi wa kwamba kuna wakati mwingine nafurahia kuwa na kitu, lakini sio lazima niwe naonesha kwamba na kitu fulani. Kwa hiyo hiyo gari niliendesha nikachoka kuendesha. Binafsi niliendesha nikachoka kuendesha. Ikabaki sasa ile uendeshaji wa kawaida. Kwa maana ya kwamba okay, kama nina route nitatoka leo na gari hii, kesho nitatoka na gari hii. Kama kesho kutwa nina route nitatoka na gari hii, kesho kutwa yake nitatoka na gari hii. Ndicho kilichotokea. Now kuna mwaka sijui kama ni 2021 au ni 22. Of course baada ya kuendesha sana, kuna kipindi hapa katikati ulipita msimu wa mvua, kulikuwa na mvua nyingi. Na nikasema hii gari sasa ya chini nikisema niiendeshe